Bibi, unazungumzia nini?
Leo tunazungumzia umuhimu wa kupelekwa kwa somo la kuzuia pombe, sigara na ngono zembe mashuleni. Je, kuna umuhimu huo?
So
Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa sababu gani? Tukiwaelimisha watoto bado mapema wakiwa mashuleni, itawasaidia sana katika maisha yao,
Naona vizuri ile somo likiwepo mpaka mashuleni, kwa sababu ya walimu watawafafanulia vizuri kuhusu hivi vitu vina madhara gani.
na kama watoto wafundishe, tutakuwa tumefanya makosa makubwa sana ambapo itatugharimu sisi baadaye.
Wavuta sigara wengi na wanywa pombe wengi huwa wanaanzia wakiwa wadogo au wakiwa wakubwa? Anko.
Katika jamii kuna wanaoanzia wadogo na kuna wanaoanzia wakiwa wakubwa. Kwa jamii za sasa hivi wanaanza wakiwa wadogo.
Hiyo haitafungua macho tukijua kwamba watoto tayari ni wa curious, yani wanapenda kujua vitu.
Bora kujua kuliko kutokujua.
Nyumba nzuri huanza na msingi imara. Sasa kama nyumba nzuri huanza na msingi imara, huwezi ukaanza kumfundisha mtu akiwa kuanzia form 1 hapo mkubwa kabisa, mbaba kabisa, anajua kila kitu, eti ndo uanze kumfundisha. Hiyo itakuwa ni impossible.
Sio kama kwa wanafunzi tu, hata kwa wanajamii vile vile pia. Ili somo lazima liweze kuwaelimisha watu wengine na wao waweze kuacha kufanyaje, kutumia pombe, kuacha kuvuta sigara.
Ngono ni starehe, lakini kwa namna nyingine sio starehe. Lakini ukishamfundisha bwana, yeye unatumia hivi, unatumia hivi, unatumia hivi, anakuwa anaelewa. Pamoja na utakuwa umemfumbua macho. Wengine utakuta hawaelewi elewi. Pale unapomsoma sasa anaelewa. Lakini cha msingi kwa kweli naomba iwepo.
Kuna baadhi ya makabila pia anapokunywa pombe anampa na mtoto wa mgongoni. Nimeshuhudia yapo makabila katika jamii zetu za Tanzania. Hiyo ni tabia mbaya sana. Sasa mtoto atakuwa akijua pombe. Sasa hata mama alikuwa ananipa bado nikiwa mdogo, anakunywa pombe, anatumia kama defense mechanism.
Tukiwa naendelea na mada sasa, tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni. Mada yetu ni sigara, pombe na ngono.
Yaani usiniangalie, kuna watoto wako nasari, anachukua pisi anadondosha mtu anavuta, anaokota.
Ndiyo masomo yote mimi nakwambia, unasikia? Yaani unakuta kabisa watoto mitaani wanaokota zile pisi za sigara, watoto wadogo, anawasha anavuta. Je, unamfundisha nini huyo mtoto? Na tungeomba hawa wavuta sigara sasa hivi wachukuliwe mikakati, akivuta ile sigara yake atafute pa kutupa au atie mfukoni aende nyumbani kwake.
Hizi sigara, yani kama ikiwezekana zipigwe marufuku na wanaendelea.
Lakini ujue linaingiza pato la taifa.
Tena kubwa.
Hey.
Sawa, hiyo ni kwa ajili ya pato la taifa, lakini sasa kama kijana unamuua kwa ajili ya sigara, taifa la kesho litakuwa lipi?
Asante, safi.
Masomo kama ya madhara ya sigara na pombe yafundishwe kuanzia madarasa ya chini sana. Ila masuala ya ngono uzembe nafikiri lichukulie lika fulani kuanzia darasa labda la 4 au la 5, madarasa ya sio wajumuishe wote pamoja. Kuna wengine ni innocent kabisa, hawajui chochote kinachoendelea. Tuwagawanye katika makundi kuhusu swala la ngono na maambukizi ya ukimwi. Lile darasa lile somo, kwa sababu watu wengi wala wadogo hawajui chochote, basi tuwaache twende na wale wanaoanza kupevuka.
Nani wa kulaumiwa kwa watoto kuongezeka kujua hivi vitu?
Ila mi nafikiri ianzie kwanza kwa wazazi wenyewe. Mwanangu anichukulie sigara pale dukani, mtoto kaenda kachukua sigara, niwashie hapo.
Anakimbia.
Sasa kuiwasha mtoto lazima aivute ili moto ukolee. Sasa na yeye pale ndo hapo anaanza kujifunza.
Mzazi kama mzazi ujue kabisa unachokifanya na mtoto wako atakifanya hicho hicho.
Kuna madhara gani tunapata kama jamii na umuhimu wa hili swala?
Unaumwa na TB, unaambiwa uache sigara, wewe nani, uache sigara, uache kunywa pombe, wewe hutaki kuelewa, unaendelea kunywa pombe na kuvuta sigara, na huku unaendelea kuumwa TB. Si matokeo yake unapoteza maisha, alafu kazi inapotea.
Kitu kibaya kila mtu anakijua. Ina maana ukijua kabisa kwamba sigara ina hatari, ina maana unajua mwenyewe. Ndio maana inatakiwa tu sana sana somo wapewe watoto. Wakishakuwa watakuwa wanajua jema na baya.
Kwa hiyo issue ya kufunga nani viwanda sijui nini sijui hamna, kwa sababu yote ni mabaya. Ina maana kama ukifunga viwanda vya sigara na viwanda vya pombe vya nani vya bia navyo inabidi ifungwe. Ina maana inabidi sasa tukubali issue ni kwamba watoto wapewe elimu ya kutosha.
Tuanzie kule kwenye mashina ndio twende kule kwenye matawi.